Ndugu wananchi, mimi Komodoo Msingiri. Kuna zoezi hili ambalo tunaendelea nalo na tumelikamilisha hivi asubuhi ya leo. Zoezi hizi limeanza tokea jana kwenye maeneo ya Sebleni, kwenye chemba kubwa ambayo inatoa maji maeneo yote ya Sebleni hadi kufikia baharini. Tumejaribu kufuatilia kuanzia jana. Zoezi hili limekwenda vizuri na jana bila mafanikio, lakini jana maji yalikuwa ni mengi sana, imeshindikana kufanyika chochote. Leo asubuhi tumeamkia baharini pamoja na kwenye chanzo cha ajali hiyo cha kuzama kwa muhusika, lakini tumefanikiwa kupata mwili wake na hivi sasa hivi naenda kumstiri Muislamu mwenzetu. Lakini napenda nichukue fursa hii kuwasisitiza ndugu wananchi, tuwe makini katika swala zima la mvua zinazonyesha. Mvua hizi ni kubwa sana, zina hatari kubwa sana, sio kwenye maeneo tu ambayo maji mengi yanatuama, na hata kwenye maeneo ya baharini. Tuwe makini sana. Umakini unahitajika kwenye masuala mazima ya kujikinga na mvua hizi. Mvua tuliosema ni nyingi. Mimi kama nilivyoeleza toka mwanzo, nitoa ilani kwa wananchi tukijua kwamba mvua hizi zitakuwa na madhara makubwa na bado zinaendelea kunyesha. Ningewasisitiza sana ndugu wananchi, tuwe makini sana katika swala zima la kuhakikisha kwamba tusisababishe maafa kati yetu, kwa sababu uangalifu unahitajika. Kila mmoja anahitajika kuokoa nafsi yake, kwa sababu anahitajika na familia yake. Kama tulivyoona mwenzetu huyu ni kijana mdogo mwenye miaka 25 amefariki dunia kupitia mvua hizi zinazonyesha. Sasa Mwenyezi Mungu atuepushe na mabalaa haya ya mvua hizi mpaka ziishe. Kwa sasa hivi hatutegemei tena kwa hizi ilani ambazo tunaendelea kuzitoa kuendelea watu kupata matatizo kama haya. Tunawashukuru sana na tunawatakia mafanikio katika kujikinga na mvua hizi zisifike maafa kama haya. Mwenyezi Mungu atubariki sana na Mwenyezi Mungu amjalie safari njema huyu mwenzetu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni sana.